Naibu wa Rais William Ruto yuko huru kufanya kampeni baada ya kuidhinishwa na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka kuwania urais kwenye uchaguzi mkuu wa tarehe 9 mwezi Agosti.
Naibu Rais amekuwa mgombea wa nne wa urais kuidhinishwa baada ya mwaniaji wa chama cha Agano David Mwaure Waihiga kuidhinishwa hivi leo asubuhi. Ruto aliyepokea cheti chake akiandamana na mgombea wake mwenza Rigathi Gachagua na viongozi wa Kenya Kwanza alielezea imani katika tume ya IEBC akisema atatekeleza kampeni yenye amani.
Naibu Rais William Ruto sasa yupo huru kufanya kampeni baada ya kuidhinishwa na tume ya IEBC. Naibu Rais aliandamana na viongozi wakuu wa Kenya Kwanza na wafuasi wake waliwasili kwenye ukumbi wa Bomas muda mfupi baada ya saa 4 asubuhi, na baada ya muda wa saa 1 alikabidhiwa cheti chake cha kuwania urais. Kwenye mkutano na IEBC, Ruto alipendekezwa na mwendesha bodaboda kutoka Dagoretti kuwania wadhifa huo na kuidhinishwa na mama mboga kutoka Kiambu. Na baada ya kuidhinishwa, mgombea urais huyo wa chama cha UDA aliipongeza tume ya IEBC akisema wana imani katika tume hiyo.
My team in Kenya Kwanza and I will work with you diligently so that we can have a credible, free, fair, democratic and verifiable election.
Kama kiungo wa tume hiyo, Profesa Kithure Kindiki wa chama hicho atakuwa ajenti mkuu wa chama hicho akisaidiwa na katibu mkuu wa chama hicho Veronica Maina na gavana wa Turkana Josphat Nanok.
This is a moment of our lifetime and we must do everything to protect it from violence, from unnecessary sideshows.
Naibu Rais wakati huo huo amesema kuwa wafuasi wake watatii mfumo wa maadili wa kiuchaguzi.
There are penalties for failure to observe the electoral code of conduct. And we also expect it also clearly says that candidates must acknowledge the authority of the commission in the conduct of elections.
We are confident in your stewardship and that of IEBC in the elections of 2022.
Mwaniaji urais wa chama cha Agano David Mwaure Waihiga aliyewasilisha tena ombi lake leo pia aliidhinishwa na hivyo kufikisha wanne idadi ya wale walioidhinishwa rasmi kugombea wadhifa huo kwenye uchaguzi wa tarehe 9 mwezi Agosti. Mwaniaji urais wa UDA naibu rais William Ruto, mwaniaji urais wa Umoja Summit Walter Mong'are, mwaniaji urais wa Agano David Mwaure Waihiga na mwaniaji urais wa chama cha Roots Professor George Wajackoyah. Hapo kesho mwaniaji urais wa chama cha Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga atawasilisha hati zake. Naibu Rais William Ruto akiwa ndiye mwaniaji urais wa nne kuidhinishwa rasmi na tume ya IEBC amesisitiza kwamba atashughulikia masuala ya uchumi kwa kila Mkenya iwapo atachaguliwa kuwa rais. Kamche Menza, Darubini Wikendi, katika ukumbi wa Bomas, Nairobi.